Unajua mtu akifa, tarajia mabadiliko kwenye maisha yako. Tutaenda taratibu. Yusufu alipokufa huko Misri, Waebrania walikuwa wanaishi Gosheni, very prime area, walikuwa na favor. Lakini Yusufu alivyokufa, Waebrania waligeuka kuwa watumwa. Are we together? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Yusufu alipokufa tu, tayari mabadiliko ya kimaisha, wakaondoka kwenye prime area huko Gosheni, wakaenda wakafanyika kuwa watumwa. Musa alipokufa mlima Nebo hapo Pisga, ambako Musa alionyeshwa Kanaani. Alipokufa Musa pale akaonyeshwa Kanaani, ilitokea economical changes ya hali ya juu. Favor ya Musa, ijapokuwa spirit, roho wa Mungu alihamia kwa Yoshua. Na watu wengine mnasemaga Musa akifa Mungu atatuinulia Yoshua. Ngoja niwaambie upako, anointing ya Musa na anointing ya Yoshua. Maana yake wewe ni rahisi tu kusema Mungu, Musa amekufa atatuinulia Joshua. Joshua unamweza? Hebu punga mkono pamoja na mimi. Joshua unamweza? Economic changes au economic shift inatokana kifo cha Musa. Walilia wale Waebrania, wale Waisraeli walilia siku 40 wanaomboleza Musa amekufa, kwa sababu alikuwa ni miracle worker na alikufa ng'ambo ya mto wa Jordan. Nani atakayegawanya mto wa Jordan wavuke? Ameiona Kanaani ile pale, amewabariki watu. Musa amekufa pale Pisga. Biblia inasema walipovuka mto wa Jordan kwa nguvu ya Joshua, baadaye wakavuka ule mto. Siku alipovuka mto, na mimi nimeenda pale Israeli, nimeona mahali Musa alikofia hapo Nebo, nimeona walipocross mto Jordan na walipofika pale Gilgali walikosimamisha mawe. Nataka nikwambie, walipofika Gilgali, walipokula viliwa vya Kanaani, siku ile ile mana ilikoma. Musa, wakati wa Musa kulikuwa kuna favor, mana bure, nyama ya kuku bure, kila kitu bure. Ukiamka asubuhi unaenda hapo nyuma ya nyumba unaokota majogoo ya kueleweka, unasubiri mvua inanyesha ya mchele, sijui mchele, mana unakula. Walipovuka hapo iliingia economic nyingine ya Joshua economy, kula juu ya mfuko wako. Musa amekufa. Nisaidie kumwambia jirani yako, Musa kafa. Jamani mana, jamani majogoo, mbona jamani kila mtu aende gengeni, anayekwenda soko la mahakama ya ndizi haya, anayekwenda Manzese shopping, anayekwenda Kariakoo, anayekwenda Sadala, anayekwenda kwa Mama Joni, yoyote anayekwenda kwa Sadala, anayekwenda Kiboriloni, kwenda na aende. Twaendaje? Hatuna biashara, mtajiju. Economic ya Yoshua hiyo, kujitegemea kulianzia hapo. Miaka 40 free of charge. Musa amekufa na Mungu alimwambia Yoshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Nikikwambia mtu akifa lia. Usijaribu kuja sijui una maintain, nakwambia lia, saa yako yaja. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Oh my God. Uchumi wa Yoshua unauweza, kesho yake tu hawajui vita, hawajui kupigana. Kesho yake haya haya haya, wanaume wote, wanaume walikuwa wamejikalia tu, wamekaa wanakula. Wewe watu wamekula bure miaka 40 jangwani, hawafikiri. Haya haya haya, wanaume wote mnaondoka kesho vitani. Mi wanaume wanaokwenda kupigana nayo ni wana wa Anaki. Midude imejazia, imepiga push up, imejazana. Viwana vya Israeli vimenyoka, viko kama wadada, yani havina msuli mahali popote. Ndio maana nawaambiaga msiwe mnatumka kirahisi, oh Musa kafa, Mungu atatuinulia Joshua. Joshua unamweza wewe? Joshua unamweza? Joshua economy, it is so tough. Mabadiliko ya mtu mmoja anapokufa mahali. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Na wengine mnaona kama kifo cha mtu, mnaona kama kifo cha mtu ni kitu cha kawaida tu kwamba aondoke tuishi. We Musa wakati wa Musa nguo zao hazikuchakaa miaka 40. Yaani ukiongezeka, ukirefuka, sketi inarefuka, gauni inarefuka, suruali inarefuka, ukipata vipsi navyo vipisto na huku nako Mcheki jamani. Mnanuna kama mko na msubiri, kama mko mahakamani. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yes, I can see you are smiling. Can you smile again? Alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa hiyo ukiongezeka ukipata kitambi, t-shirt nayo inaenda moja kwa moja. Smile again. Yaani viatu havikuchakaa. Mguu ukiongezeka kiatu nacho kinaenda. That was their Moses economy, uchumi wa Musa. Walipofika Kanaani, wakajigusa na kijiti hivi, sketi imetokea upande huu. Hey, jamani, mbona nguo zinachaka? Ndio mwende sokoni mkanunue. Wapi? Ilala. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Mtu. Piga kelele, sema mtu. Sema tena mtu. Lakini kila kitu kiliharibika, kila kitu kiligeuka maisha yao. Maisha ya Musa ni tofauti sana na maisha ya Yoshua. Na maisha yalibadilika.